Wasanii wa muziki wa Singeli Sholo Mwamba pamoja na Dulla Makabila tayari wamewasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya tamasha la Kizimkazi Festival. Lakini kabla ya hilo kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki wa mashabiki wa Simba dhidi ya Yanga. Kocha wa mashabiki wa Simba ni Ahmed Ally, lakini kocha wa mashabiki wa Yanga ni Ally Kamwe, na gemu hiyo inachezwa leo saa 10 jioni katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa visiwani Unguja. Lakini kubwa kuliko yote, Sholo Mwamba anakwambia ni Kibu Dennis, lakini kwa upande wa Dulla Makabila yeye anasema anapiga kama Skudu Makudubela.
Vipi?
Kibosi.
Hongera bwana, umetimba Zanzibar, upo tayari hapa.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Niko poa kabisa rafiki yangu, unajua zile au sio bwana? Tunamshukuru Mungu tumefika salama maeneo haya hapa. Na tupo hapa kwa ajili ya kusapoti jitihada zote zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyojua wasanii ambao tumekuja huku Wasingeli ni ambao watu ambao tunapendwa sana na serikali yetu, au sio? Tunashirikishwa sana kwenye kila jambo linalotokea na serikali. Kwa hiyo kupata wasaa kama huu kuja Zanzibar, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na imekuwa ni muda mrefu kidogo hapa. Unajua sasa hivi sio mtu wa kutembea tembea sana, nimekuwa mtu wa kufanya fanya sana show, kazi nini nyingi. Kwa hiyo kuja Zanzibar mpaka nimekuja kwenye kazi. Napendaga sana kuja kutembea, lakini kipindi hiki imekuwa muda mrefu sana. Umeona? Kwa hiyo naamini wakazi wa Zanzibar na watu wapaje huko Kizimkazi siku ya leo hii watafurahi, kwa sababu kuna mechi kubwa sana kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo na sisi kama watu wa kutoa burudani, watu wa kushirikiana na mashabiki zetu, tunaenda kutoa burudani na kushirikiana na watu na kutoa hamasa kwa watu wanavyotoka.
Kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, leo Mwamba Geu tunakuona wapi?
Kwa sababu tunaenda kumsupport mama, na nimemsikia hapa Dulla Makabila akampigia mpaka simu mpaka Ally Kamwe. Anataka kumuona, anajua kucheza mpira au hachezi. Kwa hiyo mimi nitarudi Simba, yeye ataenda Yanga.
Kwa hiyo lazima Simba leo. Kwa Ahmed Ally.
Nitazima Simba ili nione Dulla, na nataka tucheze ili nimuone anajua kweli kucheza mpira. Kwa sababu sijawahi kuona hata siku moja kwenye mazingira kama hayo ya kucheza cheza mpira. Umeona bwana? Afu Dulla tunajua tunamuonaga anaogopaga kuvaaga pensi kwa sababu sijajua,
Ana shida gani?
Halo uhusiani, halo
unajua zile.
Una shida, ana shida ya
uhusiani.
Sasa siku hiyo tukimuona kavaa pensi ya
kuvaa pensi.
Pesa hauhusiani na mpira.
mpira,
Nisikilize ni basi kwanza. Pesa hauhusiani. Pesa maisha yangu binafsi kabisa.
tutampa track ndefu.
Sawa bwana.
Unakuwa sasa na track. Sawa.
Sholo utazima ngapi?
Namba ngapi?
Yaani nasemaje?
Hajui mpira bwana huyu bwana. Mbona mnajichosha nyinyi?
Sio sijui mpira. Sio, mwenyewe anajua mimi maisha yangu kila siku.
Sio tu basi hatujui mpira, tukubaliane hivyo.
Kila siku mnaniona kwenye ndondo kapo. Sasa kwenye ndondo kapo mimi naenda kuangalia tu. Mimi mwenyewe kule kuna wanangu na mimi mwenyewe mtu wa mpira.
Kwa ndo kucheza.
Sasa kwa kumuonea yeye atakuja kufunga. Mimi nitacheza back full back namba 3. Alafu Dulla aje.
Utamkabadula.
Yaani mimi nitalia na yeye tu. Umeona? Yaani mimi nitalia na yeye, lakini nina uwezo wa kuonyesha kipaji changu kwa watu wengine ambao kama nitafanikiwa kupewa hiyo nafasi, naweza nikaonyesha kipaji changu
Leo
Choro ni
kwa mpira hawezi. Na kama wewe umechagua huko tunaenda kumsupport mama, wewe umechagua Yanga, mimi nasema mimi nasupport Simba. Kwa hiyo sasa twende tukaonyeshane.
wewe ili mradi tu unipinge.
Na unamkaba leo.
Wewe ni mradi tu tupingane.
Na mkaba wa kimpira sio kumkaba roba.
Kimpira.
hivyo kimpira hivyo.
Upande wa burudani utegemea nini ambao wako hapa Zanzibar wapenda burudani kwa upande wa Singeli upo hapa?
Kwanza tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anajua kazi zangu. Umeona, sio mtu wa kuongea ongeaga sana kwenye kuhusu swala la show. Kilichokuwepo tu hapa sasa hivi kungopata kama kungekuwa na sabufa hapa. Yaani jitongeweka tu bwana, weka sabufa hapa mwamba tuburudishe hapa hii sehemu nzima.
Ungeamsha po.
Tungepateka hapa dakika 2 tu. Umeona bwana. Kwa hiyo watu huko wajiandae. Tumejipanga vizuri. Na kama unavyojua ukishapewa nafasi lazima uonyeshe nafasi kwa watu. Umeona? Kwa hiyo mimi tayari nina nafasi. Kwa hiyo sasa hivi kazi yangu ni kuwaonyesha watu kitu changu kilichokopo ndani. Kwa hiyo watu wa Zanzibar na watu wa Kizimkazi paje kwa pamoja wasogee hapo. Kama walikuwa wamemiss burudani za Sholo Mwamba au sio wamemiss burudani za Dulla Makabila, basi wasogee hapo. Tupo kwa nguvu moja, kwa niaba ya Samia Suluhu Hassan, kwa maana tunaunganisha nguvu yetu kwa pamoja, tunakwenda kuona. Kama umeona siku mbili hizi Dulla anaposti show zetu ambazo zilikuwa tunafanya Kigoma, wote tukiwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na watu wa Zanzibar watarajie tunaweza tukapanda stage moja tukaichangia stage.
Ila kwenye mpira siko pamoja na wewe ndugu yangu.
Huko kwenye mpira kama nilivyokuambia, na mimi sikutaki huko, njoo.
Sawa Mama Geu, wewe umekwenda huku kwa Simba, lakini wewe unavyoona yani unafaa kupiga kama ngapi?
Jamani, narudia tena. Nisikilize.
Sholo mpira hajui. Ila Sholo zikichezaga zile mechi. Kweli sikatai, kila siku anaenda mpirani. Ila kule washikaji zake ndio wanacheza.
Na chama lake huwa ni Yanga.
Kwa hiyo anachokifanya kelele zile. Hapo iko vizuri. Lakini kuna mpira. Hata kupiga dadana hapo mimi nampa hela. Kupiga dadana 10 tu.
Lete mpira.
Unajua mpira hamna ndio maana.
Lete mpira sasa, kwa nini kusikose mpira? Jamani, tukutane Kizimkazi, tukutane hapo uwanjani. Dula anataka nimhakikishie.
Siwezi kukaa bwana wewe nikashinda kupita.
Kwa hiyo kama wewe huwa na wewe mwenyewe nikuhakikishie na afanyaje kwenye boli, sogea uwanjani.
Sasa mwenzio Skudu Makudubela wewe naye. Haraka haraka pale.
Rasta zangu hizi si mkandaji kabisa, Kibu huyo hapa.
Kibu Dennis. Aya. Poa show. Lakini wewe pesa unavaa safi tu tumeona, yani uhalisia upo hapo.
Saluti. Mwanangu.
Acha bwana.
Hebu pandisha hivi hata kidogo. Tuone mguu, tuone mguu baba.
Upo sawa kabisa.